Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wenyewe wanatuambia alhayatu qad tanqalibu bilahdha bimukalama hatifia binatija tahlil bikhutwa khati'a fi shari' bimuqabalati shakhsin au bikilmatin au bimawqifin. Katika haya maisha tunaoishi sisi twajipangia tukasahau kwamba asli ya mipango tunayopanga kuna mwenyewe ndo anaoyapangilia. Yudabbiru al-amra, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupanga kila mambo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ilayhi yarji'u al-amru kullu, mambo yote yarudi kwake. Lakini mwanadamu zingine huishi akasahau kwamba mipangilio ni ya Mungu. Yeye anajua mimi nimepanga hivi, ni hivi, mimi nataka nikienda ni hivi, nikute hivi, nifanyike hivi, anisalimie hivi, anipe hivi, anilipe hivi, anichague hivi. La, sema bwana, alhayatu qad tanqalibu bilahdha, maisha yaweza kubadilika kwa sekonde tu, sio yale uliokuwa ukiyatarajia, na pengine sababu ambayo kwamba hukuitarajia, bimukalama hatifian, simu tu umeipokea ukamwona mtu kwanzia akipokea, bwana subiri, anazungumza na wewe kwa kusmile, bwana subiri, inshallah ngojea, agizia, pengine mko hoteli, agizia kabisa, utakula nini bwana? Wewe agizia chochote bwana, ukamwona asha change. Simu tu ameipokea ikakubadilisha kila kitu. Au binatijati tahlilin, au result za check up. Umekwenda kucheki malaria nsahali, ukimwi, nasallallahu salamata wal afia, kensa, nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuafu na wenye nao Mwenyezi Mungu awape afia, na mwenye nao Mwenyezi Mungu awape dawa. Si kila mwenye maradhi ya ukimwi ameyapata kwa njia uifikiria wewe, la. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa maradhi kama haya, si kuwa wana madhambi, wana daraja, Mungu ataka kuwainua. Nafikiri Ramadhani tulizungumzia sana masala haya. Si kila balaa ni kwa ajili ya kuadhibiwa, lakini mimi na wewe tumpendaye akipata balaa usema Mungu amempa mitihani. Tusompenda tukimwona na balaa omba Mungu amemwandika kibati. Yaani mimi na wewe ndo twahukumu. Na sisi siku zote twasoma sura nyepesi, alaysa Allahu biahkamil. Hii pengine tusema ndio mwenye ahkamil, lakini inil hukmu illa lillah, hukumu haiko ila kwa Mwenyezi Mungu basi peke yake. Yeye ndo anahukumu, yeye ndo anaijua, wewe usimhukumu mtu. Yaani leo astaghfirullah, mtu yuogopa kusema mimi nina ukimwi. Hey, ustadhi mzima ule ameupataje? La, hatufai kumhukumu mtu. Si kila alopata maradhi kama haya ameyapata kwa njia mbaya, la. Wala si kila alopata maradhi kama haya Mwenyezi Mungu amemtukia, la. Aiza manake tajiri akionekana amekonda huambiwa sukari, maskini akikonda ukimwi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La. Kwa hiyo maradhi mengine ni rifaa, na wetu kuwa dalili. Mwenyezi Mungu alimuonda Nabii Allahi Ayub, hana dhambi, lakini alikuwa anataka kumpa daraja kubwa zaidi. Na wewe asa ukisubiri na ukataka thawabu, Mungu atakunyanyua. Sasa asema maisha yaweza kubadilika kwa result tu za check up ikakubadilishia ikawa sio. Na mimi nawahusia watu sana, wakati ukaenda kufanya check up ya yoyote, Kubali lile ambalo kwamba ni ovu zaidi, kwamba likiweko ndio liko, usibabaike tena. Sasa wewe ukibabaika liko na hutoweza tena kutoboa. Ajabu, mtu hababaiki kusema kwamba moto huko, kuna moto, kuna moto. Lakini hubabaika na kitu anacho. Mimi nina sukari, mimi nina, ndio unayo sasa, ubabaike unayo, jua utaishi vipi? Kwani ikiwa huna sukari wewe ukichacho hela, sema kweli, wewe mwenye sukari, wewe mwenye presha, mwenye kensa, mwenye maradhi yote yale ambayo kwamba sisi twayaona mabaya sana, mwisho wa natija yake wewe waogopea ni kitu gani? Kifo, hakuna zaidi. Usiwe na chochote, hutokufa, hutokufa. Ni wangapi wamekufa hawana chochote? Kwani ule hapa fanyiwa postmortem, ingekuwa julikana ana kensa ana nini ana nini, angefanyiwa? Maana kufanyiwa kwamba mbona amekufa tu? Amekufa kwamba wamakana linafsi an tamuta illa biidhnillah, sababu kitaba muajjala, time imefika khalas. Lakini wao taka lazima ufanye postmortem. Umemwata kijana amekufa, kijana amegongwa na gari. Gari ilikuwaje? Ilikuwa gari Mungu amejalia yeye mgonge ndo afe, pressure impande ndio afe. Lakini si pressure hiyo. Wangapi hawakufa kwa pressure? Wangapi hawakufa kwa sukari? Wangapi hawana pressure walikufa? Juzi mimi nimeona klipu nyingine, mgonjwa ameambiwa ana kensa. Kila daktari anayemwambia kwamba wewe tukikupa sana miaka miwili, asema yani yeye waelezea sasa mimi nina miaka 40. Madaktari walokufa kwa kuniambia mimi nitakufa ni madaktari 12, darizeni nzima. Kila daktari amwambia wewe baada ya miaka miwili hufa yeye. Asema mimi sasa kila kenda kucheka mpaka sendi tena kucheka, mnaogopa yule daktari asiniambia nitakufa akafa yeye. Subhanallah. Hakuna kitu kiuacho ila ni wakati. Sasa asema henda maisha yakabadilika kwa ajili tu umepata result. Ukipata result usiyabadilishe maisha, ndio yameshatokea. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alituambiaje, wardha bima qasama Allahu lak, ridhia kile alokuandikia Mungu, wewe kiridhie. Ridhia, sio ukubali matokeo. Maneno ya Kiswahili kuridhia manake ni kama mtu akikupa kitu kuuliza vipi, ah bwana asante sana, ndo kuridhia. Lakini sawa bwana, huko kuridhia, huko umekubali matokeo. Kuridhia manake nkufurahia. Na ndio katika ile hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza watu wa peponi, hal radhitum, manake mmefurahi, sio maana mmekubali matokeo. Tuingie peponi ishaulizwa mmekubali matokeo, Lakini mmefurahi. Wasema wama lana la nardha, kwa nini tusifurahi hali kama hii? Kila kitu bure, kila kitu benare, kijojo, mtoromko. Kwa nini tusifurahi? Sasa na wewe wardha, furahi, usio kukubali matokeo. Asema ima kwa check up, kwenda kuangaliwa mwili wako. Na mimi siku zote husema katika masala yangu yazungumza, jamanini, wenye kupima sukari, wenye kupima pressure, wenye kupima nini zingine zipimwa cholesterol sijui, wenye kupima mimba, wenye kupima sijui damu, wenye kupima, jamanini, pia twataka tupime hizi nafsi zetu. Hela pia kuna madaktari, nenda kwake yeye akupime moyo wako. Je, una chuki? Je, una kinyongo? Je, una hasadi? Je, una usiogope maradhi, tundu ya maradhi, tundu ya nyama. Kuna tundu ya kuvujisha thawabu. Tundu hiyo ndio iogope, kwa sababu umeona hasadi ni tundu, kinyongo ni tundu, roho mbaya ni tundu. Zote hizi ni tundu huvuisha thawabu, hazivujishi damu, huvuisha thawabu.
Manake thawabu haziketi kwenye moyo wenye vitu kama hivi, haziketi kabisa. Kazi ya bure, utafanya maibada, utafanya amali, lakini zafuta. Takulul hasanat, hula mema kama moto unavyokula kuni zile, tena kwenye upepo. Subhanallah. Lakini watu hawaogopi haya, naogopi maradhi haya, ogopa. Siku hizi naona pumzi zinaenda mbio mbio. Kwa nini useme siku hizi naona nikiswali sisikii raha? Siku hizi naona nikisoma Qur'ani sisikii raha. Siku hizi nikisikia mawaidha hata sibabaiki. Ha, nenda kwa daktari akuangalie. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Ehe, natija sayadhakkaru man yakhsha. Je, wewe wamwogopa Mungu? Nitajuaje kama namuogopa? Ukiedhewa kuhusu Mungu waogopa? Ukiedhewa kuhusu moto waogopa? Ukiedhewa kuhusu kuteta waogopa? Ukiedhewa kuhusu kula riba waogopa? Ukiedhewa kuhusu zina waogopa? Ukiedhewa kuhusu, yani kila mabaya ukiedhewa, chuki, sijui kinyongo, sijui kula mali ya haramu waogopa, kusengenya waogopa, kula kukata, kuzuilia mirathi ya watu waogopa. Au wewe waogopa KRA? Maana kuna watu waogopa. Na ajabu, asomogopa Mungu, Mungu mjalia akaogopa viumbe. Mungu ameweka kaida, man khafa Allaha khafahu kullu shay. Anayemwogopa Mungu hujalia vingine vikakuogopa wewe. Na asogopa Mungu akitaiwa polisi, polisi leo bwana wako pale madukani kwako, bismillah, sijui ana nini. Akamwambia polisi wako dukani kwako, marhaba, na waje tu, hakuna neno. Tena mmeona wengi hata waje kituo kizima, sababu wewe muogopa Mungu. Wale wenyewe akija, mzee, tuangalie chai, mwambie nendeni hoteli Aswani, ndo kwenye chai. Mtu duka la vitambara ataka chai vitambara na chai wapi na wapi? Unaona wenyewe. Lakini ukiwa wewe humuogopi Mungu, kila kitu cha kutisha wewe, ukisikia hivi tayari kutishitishika nini katika moyo wako hakuna khaufullah. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, na Mwenyezi Mungu asemaje? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na ile khashya yakhshawna an-nasa ka khashyatillah. Yakhi, hakuna kitu kama kumwogopa Mwenyezi Mungu kushinda kila kitu. Ule bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni akiitwa Tawus. Tawusi huyu ni mcha Mungu sana. Asema alipokwenda nyumbani kwake akamwona kagonga, akamwona mzee ametoka. Akamwambia, anta Sheikh Tawus, wewe ndiye Sheikh Tawus? Akamwambia, la, ana ibnu. Mwambia mimi mtoto wake. Akamwambia, ikiwa wewe umezeeka namna hiyo, ho babako si amekwisha? Akamwambia, mcha Mungu hazeeki. Mcha Mungu hazeeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana ule ucha Mungu, anayemwogopa Mungu hazeeki. Kila ukimwona unamuona bado smart. Bas akamwambia, niombe ruhusa, nataka niingie nizungumze naye. Akamwambia sawa, lakini babangu hali yake si nzuri, ukiingia jua sasa hivi hapendi sana kukaa na watu. Yule bwana alipoingia akamwambia, mimi nataka kuuliza masala, ruksa. Akamwambia salwa au ujizi, uliza lakini fupiliza. Maana yake unajua kuna watu hawajui kuuliza. Mtu ataka kuuliza, mume wangu haniangalii, nifanye nini? Yeye atakwambia mimi 2000 nilioana na mume wangu tukapata vijana watatu, kisha mume wangu akaenda safari, Kisha akakuelezea tarehe mwisho. Sasa hivi mume wangu amebadilika, haniangalii tena, hukumu yake. Yani robo saa nzima ni kisa cha Nabii Allah Nuhu kamili. Uliza short and clear, kwa ufupi tu. Ambia uliza, lakini ukiuliza fupiliza. Akamwambia ausini, nipe wasia. Akamwambia ukitaka nitakupa wasia uliomo ndani ya Taurat na Zabur na Injil na Qur'an, na mimi nitakupa wasia umo ndani ya vitabu vyote vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, kwa ufupi tu. Na ukishikilia huo wasia huo hutomuuliza mtu tena kitu. Akamwambia bismillah. Akamwambia khafillaha makhafatan la yakunu shay'un akhwafa indaka minhu, muogope Mwenyezi Mungu uoga ambao kwamba hakuna kitu takiogopa zaidi ya kuogopa kwako Mwenyezi Mungu. Unapotajiwa Mungu amekataza. Leo binadamu tukiambiwa serikali imekataza huogopa, lakini tukiambiwa Mungu, Mungu karimu, karimu, hujui kwamba na yeye ni shadidul iqab, anatesa kweli kweli, shadidul adhab, adhabu yake kali sana, ana adhabun alim, adhabu yenye kutia utungu. Lakini wewe utaitukulia Mungu ana neno. Sasa muogope Mwenyezi Mungu uoga ambao kwamba hakuna kitu utakiogopa zaidi ya uoga wako juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wasia wa kwanza. Wa pili akamwambia warjuhu rajaan huwa ashaddu min khawfika iyah, lakini juu ya kuwa wewe muogopa, mtarajie Mungu wako matarajio ambao kwamba zaidi ya ile uoga unaogopa. Usimwogope ukawa humtarajii tena, atarajia kwamba Mungu ni mkarimu, Mungu, lakini na huku wamuogopa. Yani kwa maana mimi nafanya ibada natarajia Mungu tu azitakabali, lakini sijui kama hivi mfanyavyo ndivyo. Mimi naswali natarajia tu nitakabalie, lakini swali hivyo sitarajii kama sema tu yeye ni Mungu. Lakini ingekuwa hizi swala za kupelekwa kwenye scanning ya kiumbe wangeturudishia nazo, lakini Mwenyezi Mungu zitakabali hivyo hivyo. Mimi natoa zaka, mimi nafunga Ramadhani, lakini natarajia Mungu atazikubali Ramadhani zetu hizi. Zamani kuna mzee mmoja kutoka Amu alikuja Mombasa. Sasa kule Amu tulikuwa tukinena, hizi saumu nyingine zetu zina nyufa nyufa. Unajua nyufa? Ukuta ule usiingia ufa. Akanena ama ukia Mombasa hazina ufa, zina matundu haswa. Sasa usiuke na Nairobi na uzunguni waiye. Subhanallah. Yani Mungu atazitakabali hivyo hivyo. La mwisho akamwambia wa ahibba linnasi ma tuhibbu nafsika, wapendelee mazuri wenzako. Kila lile zuri ulipendelea wewe mwanzo mpendelee mwenzako. Ukifanya haya mambo matatu, umefanya kila yaliyomo kwenye Taurati, kile yaliyomo kwenye Zaburi, kile yaliyomo kwenye Injili, kile yaliyomo kwenye Qur'ani. Muogope Mungu kisawasawa, uoga ambao kwamba huna utakachokiogopa zaidi ya uoga wako juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mtarajie Mungu kisawasawa, kutarajia zaidi ya uoga wako juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe husitarajie ila Mola wako, na mpendelee mwenzako zaidi unavyojipendelea wewe katika mambo mazuri.